A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Alhaji Nuhu Jabiri Mruma, Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa huu wa Shinyanga na kadhi wa mkoa Sheikh Habib Ismail Mwakusanya, Mheshimiwa mgeni wetu maalum, ndugu yetu kipenzi chetu Bwana Masele, Waheshimiwa masheikh wa mikoa, wenye viti, makatibu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kina baba na kina mama, kwa ujumla wenu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jukumu nililopewa ni kuwasalimuni na ninawasalimu kwa kuwakilisha mkoa wa Mwanza, na katika salamu zetu sisi wana Mwanza tunaomba tuungane nanyi Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika mkoa huu wa Shinyanga. Tunawapongeza kwa kuandaa maulidi mazuri, maulidi ya kiwango, na nitumie nafasi hii kuwapongeza vijana wa mjini kati. Na hapa utaona kwamba mmeenda kutekeleza maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana huyu aliyetukusanya hapa ametufundisha juu ya umuhimu wa vijana, ametufundisha juu ya kutambua thamani ya ujana, ametufundisha juu ya kutambua uzito na nafasi ya vijana. Hata alipokuwa akizungumzia ni mambo mangapi mtu ajiandae nayo kabla ya mangapi hayajamfika. Bwana Mtume alisema jiandae katika matano kabla matano hayajamkuta. Moja ya hayo matano, mojawapo alisema washababaka kabla haramika, jiandae katika ujana wako kabla utu uzima haujakukuta. Vijana wa mjini kati chini ya Sheikh Msafiri bin Maulid wa Kitumbo mmetekeleza mafundisho haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakumbuka Bwana Mtume hata alipokuwa akiwazungumzia watu saba watakaofunikwa na kivuli cha Mola siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala, bado Mtume alimtambua kijana, hata akasema washabun nashaa fi ibadati rabbih. Mtume alimtambua kijana aliyekuwa na makuzi yake yakawa katika kumtumikia Mola wake. Vijana wa mjini kati mmelitekeleza hilo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ndani ya mafundisho yake juu ya umuhimu kijana kufanya kazi, kijana kuchapa kazi, kijana kujitambua. Kwa ishara hii, vijana nyinyi wa mjini kati mmeendelea kumthibitishia Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, mmeendelea kumthibitishia Katibu Mkuu wa BAKWATA kwamba nyinyi ni vijana mnaojitambua, mnaokwenda na falsafa ya Mheshimiwa Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zuberi kwa kujipinda na kufanya kazi. Tumeambiwa kwamba kuna kitu mnakiita mkeka nyewe wenyewe, na mimi Sheikh Msafiri alikupenyezea kidogo nikaona kama mnaweza kukusanya kiwango cha fedha mkamwadhimisha Mtume kwa kiwango hichi, tafsiri yake ni kwamba mnaweza kufanya makubwa kuliko haya. Imani yetu tunapenda tuone tukija mwakani mtuonyeshe kwamba nguvu yenu, umoja wenu, mshikamano wenu umwafikisheni kwenye kufanya jambo hili na lile na lile la kimaendeleo. Wakati mnaonyesha ishara ya wazi ya kumpenda Bwana Mtume, kumthamini Bwana Mtume, kumtangaza Bwana Mtume, naomba niwaombe tena na tena, simameni katika hatua ile ya kuepukana na vijana wavivu, vijana wasiofanya kazi. Shikamaneni na maneno ya Mwenyezi Mungu pale aliposema, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Lazima mchape kazi, msichague kazi. Yako maneno Mtume anasema kwamba iko dhambi Haisamehewi kwa hija wala kwa sala wala kwa kufanya ibada nyingi, isipokuwa dhambi hiyo inasamehewa kwa mtu aliyelala amechoka kwa ajili ya kutafuta riziki ya halali. Vijana wa Shinyanga, mmeonyesha dira kwamba mnaweza kumtumikia Mtume. Kumtumikia Mtume isiishie kwenye kumsalia, isiishie kwenye kukusanyika. Twende mpaka tufike mahala tufanye mambo ambayo tukifa watu waseme hapa walipita vijana na wakafanya jambo. Mwisho, salamu za mkoa wa Mwanza. Tunaendelea kuungana na Sheikh Msafiri Kitumbo. Sheikh Msafiri amekuwa muhimili mkubwa wa maulidi za Mtume kanda ya Ziwa na Magharibi. Anatembea bila kuchoka, anasafiri kwa gharama zake, mpaka tumeamua ndani ya shirikisho la wasoma maulidi tumeamua kuanzisha kitu cha kumtunza Sheikh Msafiri, na ilikuwa ni siri, kwa raha nilionayo naomba nihitaji hapa. Tumeamua kuanzisha utaratibu na sisi tumeanzisha mkeka. Sheikh Msafiri tunatoa siri. Tumeanzisha sisi mkeka, Bwana Masele, katibu mkuu, tumeanzisha mkeka wetu, tunataka kumpa Sheikh Msafiri gari ya kutembelea. Wangapi mmefurahi? Nyosheni mkono. Asanteni sana. Sasa yule atakayeridhika kuungana nasi amuone Maalim Zaidi Kamwe Chichi, na siku ya kumkabidhi gari hiyo tunataka tuje hapa mjini kati, tuje tumkabidhi Sheikh Msafiri gari. Yeye anasema sitaki, unajua watu wataona kama vile najitafutia. Haukutuomba. Na atakayesema utazuia wangapi kusema? Mungu anasemwa, Mtume anasemwa, wao mitandaoni watasema, mitandaoni ndio nini? Waseme. Sisi tunataka kukupa gari. Mswaleni Mtume. Sasa kama huitaki utaikataa mbele ya vijana wa mjini kati. Lakini tumepanga tutafute gari na michango yetu imeanza. Kwa hiyo aliye tayari atamuona Sheikh Zaidi ili tuweze tushirikiane, tuko kwenye hatua nzuri, tunakwenda vizuri. Lakini nimepata raha tu nikaona bora niseme na yule atakayependa ashirikiane na sisi. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Waislamu wa mkoa wa Mwanza, na kupitia shirikisho letu la wasoma maulidi kanda ya Ziwa na Magharibi, tunaomba tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Mufti. Mufti ni mlezi wa SHIWAMAT, lakini pia tumepata mlezi wa kanda hii anaitwa Bwana Mufti Hassan Said, na kama ulivyosikia alivyotoa hii, tumuombee Mungu aweze kutimiza na Mungu amfanyie wepesi mambo yake. Lakini tunakushukuru wewe Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwanza kwa kuwa kiongozi wa mfano. Katibu Mkuu wewe, sisemi kwamba BAKWATA ilikuwa na makatibu wakuu, wamepita wengi na wazuri sana, na wewe umejifunza kwao. Mwenyezi Mungu awabarikie na Mungu awahifadhi. Lakini kazi unayoifanya wewe, umeweza. Wewe sio katibu mkuu wa ofisini, wewe ni katibu mtendaji, unatembea utendaji wako wewe katibu mkuu. Na hapa tumpongeze Mufti tena, lakini Mufti amepata bahati kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu akimpenda kiongozi humpa washauri wazuri. Wewe katibu mkuu umekuwa miongoni mwa washauri wazuri kwa Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania. Tunamuomba Mwenyezi Mungu akulipe kheri wewe, amlipe kheri Mufti wa Tanzania, lakini akudumishe kwenye haya unayoyafanya. Ndugu zangu, tusiache. Katika muda wote tutakuwa tunakusanyika kwenye maulidi zetu, tuhakikishe hatuachi kuiombea nchi yetu amani, utulivu na mshikamano. Lakini tuhakikishe tukiwaomba Waislamu tusitazamane kwa mujibu wa madhehebu wala itikadi, tusimame kama Waislamu. Lakini tusiache kumwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu aendelee kumbarikia, Mungu aendelee kumhifadhi, Mungu aendelee kumlinda. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala Muhammad. Naam. Kuna matangazo mawili.
Waislamu wote mnaalikwa katika maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo kimkoa itafanyika katika wilaya ya Maswa, nadhani mkoa Simiyu. Maulidi hiyo itafanyika tarehe 20 mwezi wa 10 2023 siku ya Ijumaa, chini ya uongozi wa kaimu Sheikh wa mkoa Sheikh Isa Kwezi. Nyote mnakaribishwa. Pia kuna tangazo la Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam utakayosomwa katika msikiti wa Muqaddas Masekelo, majengo mapya. Maulidi hiyo itasomwa inshallah tarehe 4 mwezi wa 11 2023. Pia nyote mnakaribishwa. Moja kwa moja nimkaribishe mwenyeji wa mkoa wake ambaye ni Alhaji Sheikh Ismail Habib ili aweze kumkaribisha mgeni rasmi ambaye ni katibu mkuu taifa aweze kuzungumza nasi. Sheikh, karibu.